Wakati mwingine tulitaka tuende haraka sana, lakini nchi yetu ni nchi inayofuata sheria, good governance. Tunaendeshwa na sheria, rule of laws. Tuna katiba ya nchi, tuna sheria zetu. Sheria yetu ya ardhi inasema huwezi ukaingia kwenye eneo la mtu unless kuna makubaliano maalum kabla hujamcompensate. Sasa hii kidogo imetupa changamoto kubwa sana. Especially tunapokuingia hapa Dar es Salaam, tumechelewa sana kuingia Dar es Salaam. Sasa wakati mwingine mnatuuliza kwa nini mmechelewa hivi? Ndio hivyo, sheria zetu tumejiwekea sisi wenyewe, lazima tuzifuate. Huwezi ukafika watu wa kiwanda tu kawaambia ondoka leo. Mtu wa kiwanda ukimwambia ondoka atakwambia naomba miezi, wengine miezi 48, kwamba hahamishe kile kiwanda, aanze uzalishaji ndio atoke. Why? Kwa sababu hataki kuruhusu wale customer wake. Sasa ni lazima muwe na human face. Kwa sababu kute yule kama anakuwa na supply kule nje ya nchi, wengine ana wateja hapa ndani, huwezi kusema tu kwa sababu tunajenga reli basi ondoka bana. Haiwezekani. Hiyo ni changamoto kubwa na ni changamoto moja wapo ambayo imechelewesha hata mradi. Huko tunakopita kule kuna baadhi ya wananchi ni poli ndio, mwingine anaweza akasema kwa sababu nimeshajua pesa zangu ni milioni 100, nimesha saini, mnaweza mkaendelea na ujenzi. Mwingine hataki, mtamlazimisha. Leteni pesa yangu mpite. Bila hiyo pesa hakuna cha kupita.